Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baba mzazi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma alipigwa marufuku ama Diamond Platnumz aliwahi kumwambia kwamba asifanye interviews nyingi ambazo zilikuwa zikimharibia ama zikitengeneza mahusiano mabaya kati ya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Diamond ameshawahi kumwambia mzee wake, na akasema kwamba wengi walikuwa wakimchoresha ama wakimchora mzee wake huyo, ndivyo ambavyo alivyokuwa akiwajibu. Lakini pia na yeye binafsi Diamond Platnumz alikuwa hapendezwi na vile vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa kuhusiana na yeye, lakini pia the way ambavyo mzee wake alikuwa anafanyiwa interviews nyingi sana. Sasa baba Diamond Platnumz alifanyiwa interview nyingi na aliwahi kuzungumza vitu vingi sana ambavyo kumbe kwa upande mwingine vilikuwa vikimkera ama vikimkasirisha. Diamond Platnumz alikuwa hapendezwi navyo. Kwa sasa hivi hafanyi interviews tena nyingi kama zamani, kwa sababu kila kitu kimekwenda sawa vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kuwa, kwa maana kwamba sasa hivi kati ya mzee Abdul Juma pamoja na Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz kila kitu kiko vizuri, kwa maana ya mambo yanaenda fresh kabisa kama zamani. Na kwenye moja kati ya interview juzi kati alifanyiwa baba yake mzazi na Diamond Platnumz, mzungumzia mzee Abdul Juma, alikiri na kusema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anamsaidia kwenye matibabu ama kumuuguza kwenye ugonjwa ambao unamsumbua. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo kupatana kwa baba mzazi pamoja na mtoto wake, maana yake ni kwamba inawaleta karibu sasa familia hizi mbili, kati ya mzee Abdul Juma ambaye kitambo sana alikuwa hajawahi kukutana na Diamond Platnumz kama ambavyo yeye alishawahi kukiri kwenye interview, lakini pia kwa muda mrefu sana yale mahusiano ya karibu ambayo alikuwa anayahitaji alikuwa hayapati. Hivyo ambavyo ilivyo sasa hivi. Na mama mzazi wa Diamond Platnumz pia ni moja kati ya mtu ambaye anakubali harakati za mzee, kama ambavyo unaona sasa hivi mzee anajihusisha na muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameshawahi kusema kwamba kwanza alivyosikia wimbo wake alishangaa sana, ila anamsapoti ama alitoa sapoti vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mahusiano mazuri ambayo yametengenezeka kati ya watu hawa na familia hizi kwa sasa hivi zinaonekana zimekuwa karibu, na vile vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa sana kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz na mzee Abduli na Diamond hatuvisikii tena. Hali ni shwari kabisa, kwa maana kwamba kuna utulivu asilimia zote, hatusikii tena drama na hakuna story tena ya kuzungumza kati ya familia hizi. Kila laheri kwa wenye familia hii ambayo sasa hivi nafikiri mambo yameanza kuwa mazuri, lakini pia watu wengi sana ambao walikuwa wakipenda ama walikuwa wakitamani kuona Diamond pamoja na baba yake na mama yake wanakuwa sawa, maisha mengine pia yaweze kuendelea, na wakawa wanasema kwamba mtu hawezi kupata baraka za mzazi mmoja, hivyo baraka za baba yake zilikuwa zikihitajika, ndivyo ambavyo aliweza kufanikisha na akaweza kufanya jambo hilo likawa kweli. Finally mambo yanajipa yenyewe kwa sasa hivi. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Drop your comment na mimi nitapitia maoni yako, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa makini, comment ama maoni ambayo utayaandika yasivunje utaratibu na sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Comment kwenye kile ambacho umeweza kukisikia. See you next time.